Tunaenda kuhubiri Injili ili tupate chochote kutoka kwa mtu. Ndio maana ukiangalia hapa, huyu mwingine huyu ni mwanajeshi huyu. Sio kwamba tumekuja baada ya kuchoka tumeona tujapotezea muda stendi, hapana. Mimi mwenyewe pale mbele nafanya shughuli zangu. Kile ninachojua maisha yangu yanamhitaji Mungu kuliko chochote. Najua maisha ya kweli lazima Kristo awe mbele kuliko chochote. Nakwambia mtu wa Mungu, maisha ya dhambi yanatesa. Maisha ya dhambi yamefanya vijana wao wazee. Maisha ya dhambi yanakongoloa. Maisha ya dhambi yanakongoloa. Mabinti wamekuwa mabibi kwa sababu ya dhambi. Biblia yangu inaniambia kwamba katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari 23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni makono, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni pumu ulionayo, mshahara wa dhambi ni kisukari kilicho juu ya mwili wako, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni tamaa ya zinaa ulionayo. Lakini yuko mwanaume aliyeangikwa katika msalaba ambaye alisema imekwisha, kwa kupigwa kwake Kristo, akasema imekwisha kwa kupigwa kwake Kristo. Tuliokuwa walevi sio walevi tena, kwa kupigwa kwake Kristo. Tuliokuwa mateja sio mateja tena, kwa kupigwa kwake Kristo.
Sio tena
Yuko mwanaume aliangikwa katika msalaba, atatangaza habari zake njema.
Yuko mwanaume
Yuko mwanaume aliangikwa katika msalaba. Yuko mwanaume aliangikwa katika msalaba, ambaye aliniokoa.
Yuko Mungu
Niliyokuwa mlevi nimekata tamaa, nilikosa msaada, nilikaa jela usiseme. Sento ndio tulikuwa tunakamata kila wakati, kila wakati pingu ziliuma kwenye mikono yetu, lakini Yesu akuangalia nimetenda dhambi kiasi gani. Nilikuwa sina tumaini, nilikwenda huko na kule sikupata msaada. Moyo wangu uliinama kwa ajili ya dhambi, moyo wangu ulijaa huzuni. Niliangalia wapi nitapata msaada, sikupata msaada kwingineko kokote. Niliposikia habari za Yesu, nikamwambia yule ndugu, nakumbuka ndugu alioniokoa saa toba, alikuwa ni Masai, alikuwa anaitwa Pastor Moleni. Akaniambia, kijana, Yesu anakupenda. Nikamwambia hivi hivi na bange nazovuta, hivi hivi na rasta zangu. Akaniambia hivyo hivyo Yesu anakuhitaji. Nakumbuka siku nilipokwenda kanisani, nilipobadili maisha yangu, nikiwa nimevaa pensi, moyo wangu umeinama, moyo wangu ulikata tamaa, moyo wangu ulikuwa umejaa huzuni, moyo wangu ulikuwa umejaa maswali kuliko majibu. Yalinipelekea kukonda maswali yale, yalinipelekea kuumia moyo maswali. Naam, najua ya kwamba na maswali mengi kuliko majibu. Ninajua na maswali mengi kuliko majibu. Anajaribu kunywa pombe, lakini bado maswali yako pale pale. Anajaribu kuzini na mwanamke yule, lakini bado maswali yako pale pale. Anajaribu kutumia hiki, lakini bado moyo wako na maswali. Naomba nikwambie mchana wa leo, ambaye ni jibu, yeye ni jibu la mambo yote, yeye ni yote katika yote. Ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu, historia ya maisha yako itabadilika. Haijalishi umeteswa miaka mingapi, haijalishi umefanya uovu kwa namna gani. Bado anasema ijapokuwa dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, Baba anasema atakusafisha na kuwa kama theluji. Sisi mpendwa, tulikuwa walevi. Nakumbuka kipindi kile, wakati mwingine nilikuwa nakunywa gongo na kunywa hela, nikiamka asubuhi nasikitika ya kwamba maisha gani yanaishi. Nakumbuka wakati fulani, wakati naishi na salama Kiwalani, wakati naenda kununua na wake, naenda kununua makaa Buguruni.
Yasiyowezekana China, kwa Baba yanawezekana. Yanawezekana. Tangaza Yesu ambaye kwake yote yanawezekana. Inua Baba ambaye kwake yote yanawezekana. Kwake yote yanawezekana. Ni jambo gumu Baba, ni neno gani gumu ambalo asiloliweza? Mpendwa, sisi tulikata tamaa, tulijihesabu kuwa watoto mbwa, tulijiita watoto mbwa. Kwa namna tulivyokuwa tumekata tamaa, kwa namna tulivyokuwa tumepinda. Wewe unajiita umepinda, unavuta bangi za 2000, umepinda wewe. Uliza mwanzo mwisho alikuwa ni mtu aina gani? Wewe unavuta bangi za 1000 unasema umepinda. Usibadilike mwanzo mwisho. Nilikuwa navuta bangi za 5000 kila siku, kete nauza shilingi 100. Nilikuwa navuta kete kila siku, kete 50. Nilikuwa siwezi kula bila kuvuta, nilikuwa siwezi kuvaa